Huogopeshwi na timu ambazo zipo katika kombe la Confederation?
Hakuna kina mimi kuniogopesha labda kuanzia robo pale nitakayekutana naye kuelekea nusu. Kwenye makundi hatuna historia ya kufeli kwenye makundi. Misimu yote ya uwekezaji Simba amecheza ameingia makundi mara 6. Zote tumepita, tumeingia robo finali. Kwa hiyo kwenye robo finali Simba mimi sina wasiwasi kufuzu. Sababu kwanza hawa watu ambao kidogo ninawahofia ni Berkane na nani na Zamalek, ambao tayari tuko kwenye poti moja. Wote tuko poti namba 1. Kwa wanaopangwa huko viande huko hakuna atakayenitisha. Wale kina Mabru wana timu bora wale barani Afrika, lakini wamewashindwa. Wale kina Mabru El Hilal Tripoli ni timu bora, lakini imeshindwa kufurukuta kwa Simba. Wametolewa kwa kishindo. Sasa mimi nani wa kumuogopa? Berkane tushamfunga, Zamalek tushamfunga. Hakuna ambaye hajui machungu ya Simba pale.
Kwa maana ya kwamba unaiona Simba ikirudi na kombe hili GB.
Kombe tunarudi nalo sisi msimu huu. Kombe tunarudi nalo. Wewe no doubt.
Zile safari za kuishia robo finali hazipo msimu huu.
Azipo. Yaani mimi nina Mpanzu, nina Debora Mavambo. Okejepha umemwona katikati huko. Ni muda tu watu wapewe muda wacheze mpira. Na Ateba, na Musa Kamara nyuma, na Bakari Hamza, na Shemalon Shon, na Karabu yuko benchi, na kina Chasambi, na Barua, na Kibu. Hapo niambie wachezaji wote miaka 25 kurudi chini. Kombe msimu la kwetu. Winning team never change.
Unazungumza nini kwa mashabiki wa Simba ambao inaonekana wamesikitishwa na sare ambayo wamepata dhidi ya Coastal Union?
Ndio nishatolea mfano wao watu wa mpira. Leo hii katika ligi 5 nilizokutajia, wao wanatakiwa waangalie mpira duniani. Wagugu waangalie ni timu gani ambayo haijafungwa hata mechi mpaka sasa hivi. Timu zote zilizofika na timu mechi za 5 tu, kila mtu alipoteza. Liverpool alipoteza mechi ya 4. Man City kapoteza mechi ya 4 na ya 5. Arsenal kapoteza mechi ya 3. Manchester ndo kabisa anagongwa tu. Real Madrid mechi ya kwanza sare, ya pili sare, ya tatu ndo anashinda. Ya nne sare, ya sita ndo anafanya anashinda. Barcelona ya kwanza ya pili kashinda. Ya tatu kaanza kufanya nini? Kaanza kupoteza. Atletico Madrid kashinda mechi 2, ya tatu kapoteza, ya nne kasuruhu. Inter Milan hivyo hivyo, AC Milan hivyo hivyo. Ndio mpira ulivyo.
Bwana GB 68, bado ile kauli ya kwamba Spider-Man hakuna wa kufananishwa naye Bongo
Mpaka sasa hivi hakuna kufananishwa na Spider-Man, kufungwa vitu vya kawaida. Kwani Diarra kashafungwa ngapi?
bado hajafungwa GB 68.
Umeelewa eh? Diarra kashafungwa mechi ngapi? Mwaka misimu yote ya nyuma. Si anafungwa tu magoli kama kawaida. Hakuna golikipa asiyefungwa.
Unawapa credit kwa Young Africans mpaka sasa kutoka kupoteza mchezo hata mmoja?
Hakuna, watapoteza tu. Tena watapoteza mingi msimu huu. Watapoteza mingi. Sema wenzetu wanakaa ujanja nje ya nini? Nje ya uwanja.
Nyinyi hamna.
Kwa mfano nakupa Yanga ameshapoteza tayari. Yanga ndio itakuwa iwe timu ya kwanza kutoa sare. Mechi na wale nani wale? Na Ken Gold.
Ile
Hivyo golikipa ameegemea nguzo. Mpira umepita hapa hapa kati yake na nguzo. Umekanyaga mstari, umekaa kwenye nguzo, maana ukiegemea nguzo si lazima ukanyage mstari. Mpira umemzunguka hapa hapa, umeingia hapa. Watu wanakuambia ule mpira sio goli. Ina maana ile mechi ni sare.
Kumbe wao walitakiwa waanze.
Watakuwa waanze wao kutoa sare. Vitu vya kawaida kwenye mpira. Watatoa tu sare, wala usiwe na wasiwasi.
Bado nafasi za mbio za ubingwa zipo kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio kwanza mechi ya 5 ligi the marathon. Bado. Bwana, nafasi ya ubingwa sasa hivi. Sasa hivi wewe ukasema Simba Yanga bingwa, utasema tu matitle contenders ambao atakuwa Yanga, Simba, Azam na Singida. Ndio kidogo wanaonyesha uelekeo. Lakini ligi bado sana. Bado.
Ubaya bwela bado unaendelea.
Ubao bora unaendelea na utauona tena tarehe 19.
Hamkati tamaa.
Sisi pointi zetu anazo Yanga. Hizi zilizopotea sisi tunaenda kuzichukua kwa Yanga.
Nitakutafuta baada ya game.
Wewe tafute.
Usije ukanikimbia kama ya Costa.
Sikukimbia. Kwani jana sijakukimbia bwana. Mimi sikimbiage Mike, hata nimefungwa 5 na sijawakimbia. Nikukimbia hii sare? Mimi sikimbiage, sina tabia hiyo.
Yanga na wenyewe pia walisema, lakini bado hatujaona utekelezaji. Ili litatekelezeka kweli? Naona bosi kama anataka kulidhamiria kuifanya kweli Mo Simba Arena kwamba ligi ya mie kule.
Ngoja nikwambie kitu rafiki yangu. Kuna vitu vinasikitisha. Unajua vitu vingine watakuwa ujiongeze. Serikali watu waliokuwa mabondeni mle wanawaambia waende wapi?
Wahame.
Si wahame. Wao wanajengaje uwanja sasa pale? Ile ni njia ya maji, ile ni bawe. Ile ni sehemu ya kupumzikia maji bahari ikijaa. Umeelewa?
Maji yanatema yanakuja wapi? Wewe unajengaje uwanja pale? Hivyo washindwe Kajima kukaa. Kajima sio wameshindwa kukaa pale. Wakaondoka wakajenga kituo cha mwendokasi. Kituo cha mwendokasi kipo pale.
Wamehama.
Kuna mwendokasi pale, sikulikuwa na yadi ya mwendokasi ipo.
Wamehama.
Sasa washindwa wazungu na akili zao timamu, uwezo wewe Mswahili. Umeelewa? Wamejaza vifusi hapo, kwani vifusi kujaza mara ya kwanza? Pale labda waweke sehemu ya kupumzikia au kiwanja cha mazoezi. Mimi nitakubali, lakini sio kiwanja cha mpira pale. Kwa sababu wote I know, unajua dunia imeumbwa hivi. Dunia imeumbwa na zoni mbili. Kuna inner zone na outer zone. Umeelewa eh? Unapozungumza outer zone, outer zone ndio hii hapa. Yaani from the crust hapa tulipokanyaga kwenda juu. Ambayo imebebwa kuna ana atmosphere. Si umeelewa? Nani hydrosphere pamoja na nini? Na atmosphere. Alafu inner zone, sawa eh? Inner zone unaingia chini ambayo imetengenezwa na crust, umeelewa? Imetengenezwa na mantle, imetengenezwa na core. Nazingua. Imetengenezwa na crust juu. Imetengenezwa na nini? Na mantle, alafu kuna core. Si umeelewa? Na hii crust imegawanyika sehemu mbili. Kuna sayo na sima. Umeelewa? Sayo ndo hii tunaokanyaga sisi. Sima ndo ile inayotengeneza ocean floor base, ambao udongo wake unakuwa laini. Sasa ukiona bonde kama lile Jangwani, ile yani sima yake iko karibu mno. Umeelewa eh? Na uwanja ambao unatakiwa ubebe watu zaidi ya 20,000, 30, 40, maana yake uzito unakuwa mkubwa. Uwanja unatetea. Hebu nenda kaangalia zile nyumba za Jangwani zote zina kimo gani? Jangwani ukijenga nyumba hata iwe ndefu vipi, kila muda unavyozidi kwenda nyumba inazidi kuingia wapi?
Ongea chini.
Sasa wewe, hiyo ni nyumba ya kawaida ambayo hata tani 3, tani 4, 5 haifiki. Uwanja una tani ngapi? Afu wale watu watakaokuja kukaa pale wana tani ngapi? Wewe unajenga uwanja pale. Ile ni basing floor. Na ndio maana maji yakizidiwa, yani ule ukanda wake ule unaenda. Umeelewa eh? Ile ni sea level. Wewe unajengaje uwanja pale?
Bosi alisema atatia hela.
Umeelewa? Hata atie shilingi ngapi? Kwanza eneo lenyewe dogo. Labda wapewe lile jangwa zima. Lakini what I know, kwanza jengo lao halina namba. Unaelewa? Ukitoka jengo la Yanga nyumba inayofuata namba 1. Sasa wewe jiulize hii namba ngapi? 0. Una namba inaanzia 0 kwenye mtaa. Simba pale 36 37, nitajie namba Yanga. Mtafute mtu wa Yanga. Mwanangu si Yanga yule, mwite hapo muulize jengo lao lina namba ngapi kama Yanga.
Aisha, Aisha.
Muulize.
Tumuite aje hapa?
Hana namba. Lile ni eneo ambalo ni hatarishi. Na ndio maana mama ameamua kuwapa refunds, amewalipa watu waondoke kwenye lile bonde. Kuna miradi ya serikali itajengwa. Sio uwanja pale, huwezi ukaweka uwanja pale. Pale panatitia. Labda kama watajenga uwanja wautumie miaka 5 6, lazima kiukuta kile kama ulikuwa futi 8 utaukuta futi 2 baada ya miaka 5 6. Kwa sisi tumekwenda shule, waongope watu ambao hawakwenda shule. Lakini what we know, kwa sisi tuliokwenda shule, mimi ninafahamu, mimi nimesoma PGM. Nimesoma physics, geography na mathematics. Sawa, na ufundi chuma. Chuma mimi nimekisoma vizuri. Mimi chuma nafunga. Yaani gorofa leo ukinikabidhi ile base yote natengeneza kila kislabu zote zile nafunga. Una mbio lolote. Kwa hiyo unajua ujenzi. Nimekaa na mainjinia. Pale huwezi ukajenga uwanja pale. Pale labda kama ni parking za magari tu zinaingia, gari ndogo ndogo zinakaa. Lakini useme pale ujenge uwanja, haya parking pale unaweka wapi kwa mfano? Benjamin Mkapa pale Simona, kuna sehemu kubwa ile. Na pale parking za magari ya tabu mpaka tunasumbuka. Mechi ikisha pale usiku unachukua masaa mawili mpaka unatoka lile eneo. Hivi pale Kariakoo unajenga uwanja pale, haya ndio mechi kubwa pale. Mnatoka saa ngapi? Yaani kuna vitu watakuwa utumie common sense. Use your common sense. Umeelewa? Angalia pale, umeona pale nani? Mwenge. Ule uwanja wa KMC. Umeona magari yanavyopata tabu pale kuingia na kutoka. Sasa wewe utajenga uwanja pale. Magari utapaki wapi? Kwenye nyumba za watu au kwenye paa za nyumba za watu? Kwa hiyo bado, yani watafute staili nyingine ya kuweka sawa mashabiki wao. Yanga mimi naona wangekuwa na busara, wangeelekea wapi? Kigamboni walipopewa na Makonda. Kule ndo wangetuambia tunaenda kujenga uwanja, lakini sio Jangwani. Sijawakatalia kama hawezi kujenga uwanja. JSM hela anayo, uwezo wa kujenga uwanja anao, lakini sio Jangwani. Labda wapi?
Kigamboni, lakini kwa Jangwani pale wao wana force, wanakwambia watajenga pale kwa sababu pale mjini, uwanja uwe mjini. Pale hamna kiwanja. Lakini kwa Mo mimi nina uhakika kabisa uwanja tutajengewa. Yule mwamba ukiona katia sehemu mguu na akishakuahidi kitu, yani yule ni mzungu. Mimi aliniahidi GB na kuletea Mpanzu. Ongea na mashabiki wako, Mpanzu anakuja. Watu hawakunielewa, si huyu kaje. Mimi naongea na bosi. Mimi sio mtu wa bla bla yani, siongopi mimi. Mimi kama nimeongea naye nakwambia nimeongea naye. Na sasa hivi nishaongea naye kuna Kazumbi na Faisali. Umeelewa?
Ampoi wana Simba, ampoi.
Sisi hatupoi. Hatupoi hapo, hatuboi na mabosi wetu hawaboi. Umeelewa?
Bwana, tarehe 19 unatuma salamu gani GB 64? Mapema kweli kweli mwezi huu.
Kazi na umri. Alafu kuna kitu nimekisikia TFF kama wanataka walifungulia dirisha mapema kabla ya tarehe 19.
Dirisha la usajili.
Kuna special offer itatolewa kwa Mpanzu. Naweza tarehe 19 akawepo.
Na Fei akawepo pia.
Sasa hivi halali usingizi. Kuna mshabiki mmoja wa Yanga aliposikia Mpanzu katangazwa alizimia, maana alikuwa anajidanganya, oh, mbona nani Manzuki alikuja kwenye mechi akaja kwenye uchaguzi. Sasa hivi kuna uchaguzi. Kile chumba kile kimekuja kufanya kazi.
Kwa hiyo unawahakikishia wana Simba
Hakuna mashaka jina yake kama lipo. Jina la Mpanzu inawezekana lishaingia TFF.
Ishaingia.
Kimataifa tayari CAF tushamuingiza jina lake, tutamtumia kwanza kwenye makundi. Dirisha dogo ndo tutasubiria, dirisha dogo ndo ataanza kucheza ligi. Kwenye ligi si hatuna shaka, timu iliyokuwepo inachukua ubingwa vizuri tu.
Zungumza na mashabiki wa Simba.
Tujaze uwanja twende tukaiangalie Simba. Na Mpanzu yupo. Atakuwepo siku hiyo, atasalimia mashabiki wake wa nini? Wa Simba. Na pale ni karibu, unamuona huyu hapa Mpanzu. Unaelewa? Swaiba yule.
Nikushukuru sana GB.
Asante sana. Tujaze uwanja twende tukaiangalie Simba. Na Mpanzu yupo. Atakuwepo siku hiyo, atasalimia mashabiki wake wa nini? Wa Simba. Na pale ni karibu, unamuona huyu hapa Mpanzu. Unaelewa? Swaiba yule.
Nikushukuru sana GB.
Asante sana.